Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, namwakilisha mkuu wa chuo Afande Daktari Sakab Lazaro Mambosasa. Zoezi hili ni kuadhimisha siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia. Kampuni ya uchimbaji wa madini ya Barrick ndio imetudhamini katika kutekeleza na kutoa huu ufadhili ambao tumeutoa kwa ajili ya kusaidia walioko magerezani, ambapo ni taulo za kike box 25 na sabuni box 3. Naishukuru kwa dhati kampuni ya Barrick ambayo ni uchimbaji wa dhahabu kwa kutuwezesha sisi kama kutudhamini kuleta huu mchango tulioleta hapa kwa ajili ya kusaidia hawa wenzetu walio gerezani.
Naitwa Superintendent Hamida Musa Matimba, ni mkuu wa sehemu ya wanawake gereza la mahabusu Segerea. Sisi kama magereza tunawashukuru sana na tunaendelea kuwakaribisha hata hawa wanafunzi, tuite wanafunzi wetu au watuhumiwa wafungwa na mahabusu, wanavyosikia labda bidhaa hizi au msaada huu umetoka jeshi la polisi, lazima wakae wajiulize kwamba sisi ni kina nani. Polisi ni kama walihusika kutuleta, lakini ni makosa yetu yaliyosababisha. Kwa hiyo watajitafakari na nadhani hata mabadiliko watabadilika. Kwa hiyo tunawashukuru tena. Siku 16 za kupinga ukatili kwa sisi magereza tunaita ni siku za faida, kwa sababu zitatusaidia sana kupunguza msongamano magerezani. Tunawashukuru sana, asanteni sana, karibuni tena na tena.
Kwa majina naitwa Gift Msowoya, ni mkaguzi msaidizi wa polisi, lakini pia ni mratibu wa madawati vyuo vikuu na vyuo vya kati kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kipekee na pongeza gereza la Segerea ambalo limeruhusu sisi kuweza kushiriki katika kuhamasisha shughuli hii muhimu ya kuwatembelea, lakini pia katika ukaribisho huo wameturuhusu hata pia kuweza kuonana nao wafungwa na kuweza kuzungumza nao mawili matatu ili wajue umuhimu wa siku hii na namna gani kama mwananchi wanavyotakiwa kushiriki hata wanapokuwa gerezani katika kupinga ukatili. Asante sana.